Tabora, karibu Toronto.
Saa chache mara baada ya Watanzania kupokea taarifa njema na ya baraka kutoka Vatican kwa Papa Fransis ya uteuzi wa Askofu Mwandamizi Protase Rugambwa kuwa Kadinali wa Kanisa Katoliki nchini Tanzania kupitia ardhi ya mkoa wa Tabora, mkuu wa mkoa huu Balozi Batilda Salha Burian anafika katika ofisi za Kadinali zilizopo Kanisa Katoliki Jimbo Kuu Tabora kwa lengo la kuwasilisha salamu za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, ambapo mara baada ya kufika mahali hapa tunakaribishwa na mwenyeji wetu Askofu Paul Ruzoka.
Niwashukuruni kwa heshima ambayo mmetupatia ya kuweza kutukuta hapa nyumbani petu, na kwa lengo na shabaha ya kumpongeza mteule wetu Kardinali Protase Rugambwa ambaye ni askofu mkuu mwandamizi katika jimbo letu hili la Tabora. Takriban ni wiki mbili tu ameingia hapa na neema ikashuka zaidi, akaweza kuteuliwa katika wadhifa huo ambao nakuwa ni mshauri wa Baba Mtakatifu katika nafasi ya kwanza kabisa na mwakilishi wake katika maeneo ambayo anafanya kazi sasa, ambayo ni jimbo kuu la Tabora. Kwa kweli tuna shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu kwa baraka hii ambayo ametujalia. Nimuombe sasa apeni salamu zake.
Mara baada ya ukaribisho huu, mkuu wa mkoa anatoa salamu za Mheshimiwa Rais kwa Kadinali Protase Rugambwa.
Baada ya uteuzi jana usiku alinipigia simu kunieleza kwamba ni vizuri nije nifikishe salamu, pamoja kwamba alitoa salamu zake za kwa njia ya mtandao, na alisema itakuwa vizuri nifikishe salamu zake za heri na upendo na kukupongeza kwa jinsi ambavyo imempendeza Mwenyezi Mungu kwamba Papa Mtakatifu akaweza kuteuliwa kuwa kardinali. Sisi kama mkoa tumepata heshima kubwa sana, na kwa kweli tokea kituo chetu cha Ifucha kimeanza masuala ya hija, toka kinaanza kujengwa, na mkoa umekuwa na baraka nyingi sana. Kila anayekanyaga kwenye hii ardhi, baada ya muda mfupi Mwenyezi Mungu anampandisha daraja. Tumekuwa na wakuu wa wilaya wawili wamekuwa wakuu wa mikoa katika muda mfupi. Lakini vile vile tumekuwa na hata jaji mfawidhi baada ya muda mfupi kawa jaji wa mahakama ya rufaa. Lakini mifano hiyo ni mingi kwamba kumekuwa na baraka kubwa. Na sisi tulifurahi, tumekuwa na Baba Askofu Ruzoka hapa kwa ushirikiano mkubwa sana, na ulipofanikiwa kuja sasa kushirikiana na sisi wote pamoja, nilitamani sana ningeweza kuwepo katika shughuli ya mapokezi, lakini kutokana na dharura zile nilifurahi kwamba wenzangu walishirikiana kwa pamoja kukupokea. Lakini wakati tunaendelea na furaha, Mwenyezi Mungu akatuzidi kutupa furaha kubwa zaidi. Tunazidi kuomba kwamba furaha hii idumu na tuweze mkoa ukawa na mafanikio ya kimaendeleo. Zidi kutuombea tuondokane na masuala machache ya mambo ya kishirikina ambayo bado tunayo katika mkoa. Lakini pia tujenge mioyo za watu ikaweza kumwabudu Mungu, kwa sababu bado tuna jamii kubwa ambayo hawana imani ya aina yoyote ya dini. Kwa hivyo kwa hayo machache sisi tumesema tuje kwa pamoja, kamati ya usalama ya mkoa, tuweze kufikisha salamu hizi za pongezi kutoka kwa Mheshimiwa Rais, lakini pia Makamu wa Rais Mheshimiwa Philip Mpango na Waziri Mkuu, wote wanakupongeza sana na wanakutakia kila la heri, na wenyewe watawasiliana na wewe katika muda tofauti.
Kadinali Protase Rugambwa kwa unyenyekevu mkubwa anapokea salamu hizi za Mheshimiwa Rais zilizoletwa kwake kwa niaba na mkuu wa mkoa wa Tabora Balozi Batilda Salha Burian.
Mimi niwashukuru sana wana Tabora jinsi mlivyonikaribisha, mlivyonipokea hapa, alafu na ule utayari wenu wa kuwa nami katika hii shughuli mpya ambayo nimekabidhiwa na Baba Mtakatifu na kanisa letu Katoliki. Na niliwaomba kama mlivyoniomba, basi tuwe na ushirikiano, na kwa kweli mimi nawaahidi kabisa, sipendi kuyarudia yale niliyosema kwenye maneno yangu hayo siku yenyewe tulipo Pokelewa na tulipokuwa pamoja hapa tarehe 25 Jumapili huko Ifucha. Niko tayari na tuko tayari, najua hata ninyi kama mlivyosema. Nashukuru sana kwa kunikaribisha na kwa kuonesha ule utayari wenu wa kutaka kushirikiana pamoja nami pamoja na jimbo kuu letu hili Katoliki la Tabora. Leo asubuhi nilikuwa naongea na wanamuita ni msaidizi wa katibu pale kwenye ofisi za kipapa. Kwanza nawasalimu sana, dakika mbili tatu zilizopita amefurahi kwamba nimeshafika. Alifikiri kwamba labda sijafika, lakini nimeshafika. Sema nafurahi kwamba nimeshafika na nafurahi kabisa kwamba umepokea hayo ambayo yametangazwa jana. Nikasema kweli bahati mbaya sisi hatukasikia, tulikuwa kwenye ibada, tunatoka kwenye ibada, basi ndo nakuja kuambiwa hapa kuna kitu fulani ambacho tunaonekana kiko kinapita saizi kwenye mitandao. Si kitu gani hicho? Basi ndo kama amenionyesha nikaona, na mimi nikaa nimeshtuka. Kasema lakini basi tuyapokee yote hayo, ni mapenzi ya Mungu. Mimi nawashukuruni sana. Niseme tu kwamba tuko mwanzoni hapa, siwezi nikawa na mengi ya kusema isipokuwa tu niwashukuru kwa sala zenu na kwa maombezi yenu na kama matashi mema kwangu mimi na kwa jimbo letu kuu Katoliki la Tabora na kwa mkoa wetu kwa ujumla. Ni kweli kabisa kanisa pamoja na nchi tuko pamoja, ni sisi wenyewe wote ni raia. Cha kwanza kwanza ni raia, kabla hata hujawa Mkatoliki, sijawa Muislamu, sijawa Mprotestanti, raia. Kwa hiyo hilo ndo tunapaswa tulipigania hasa, alafu na mambo mengine yanakuja iwe ni nguvu kabisa ambayo inatupeleka katika hayo tunayotaka kabisa. Kama ni amani tuwe na amani hiyo, kama ni upendo tuwe na upendo huo, na kama ni furaha tuwe nayo, na ni wote, sio mmoja au wawili watatu, sio Kardinali Rugambwa, no, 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 watu wote wa Tanzania tuwe na furaha hiyo ambayo tunapenda, basi tutembee nayo na kumbe taifa letu lizidi kukua. Naomba mfikishie salamu za pekee Mama Samia Suluhu Hassan. Najua nimesoma Twitter yake jana, ilikuwa inanivuta kweli, inavuta hata ya Mheshimiwa Makamu wa Rais Isidore Mpango, na yenyewe nimeisoma tayari Twitter yake, na viongozi wengine wako wanaandika. Nitakapotulia kwa vyote nitawajibu vizuri kwa heshima kabisa. Lakini kwa muda huu niseme tu fikishieni salamu zangu kwao na waeleze kabisa kwamba mimi kama kawaida mimi ni Mtanzania, nabaki Mtanzania, na viongozi wangu nitawaheshimu, na naamini kwa heshima tutakayokuwa nayo pamoja tutaweza kuyaleta hayo maendeleo tunahitaji hapa Tanzania. Asanteni sana kwa kuja kwenu, na asante sana kwa muda mliouchukua mkapenda mwe hapa. Na Mungu atubariki, na Mungu aibariki nchi yetu ya Tanzania.
Kupitia uteuzi huu uliofanywa Jumapili Julai 9, 2023, Kadinali Protase Rugambwa anakuwa kadinali wa tatu nchini Tanzania akitanguliwa na Kadinali Laurean Rugambwa aliyefariki dunia Disemba 9 mwaka 1997 na kisha Kadinali Polycarp Pengo aliyestaafu mwaka 2019. Uteuzi huu uliofanywa na Papa Fransis unaendelea kuandika historia njema kwa nchi ya Tanzania. Umekuja ikiwa ni takriban miezi mitatu tangu alipomteua Kadinali Rugambwa kuwa askofu mwandamizi Jimbo Kuu Katoliki Tabora. Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.